Ngoma ya Whozu ambayo inaitwa Mashemshem Final imetoka, unafahamu alitizi siku ya jana kwamba leo itatoka. Of course ngoma imetoka, ngoma inaitwa Mashemshem, na moja kati ya kitu ambacho kimeenda viral sana ni ile content ambayo jamaa ameizungumza. Umeelewa vizuri? So it's like sometimes mtu anaweza akaizungumza pain au sio bana, lakini kikubwa ambacho tumekizingatia ni true story kwa mujibu wa Whozu. Alipotizi alisema kwamba ile story ambayo ameisimulia mule ndani ina base kwenye story ya kweli. I don't know kama ni story ambayo imemkuta mshikaji wake ama watu ambao wanamzunguka au ni yeye mwenyewe au sio bana, lakini kikubwa ni true story ambayo ameizungumza mule. So umndani amewachana sana mashemshem, unafahamu vizuri. Unaweza ukawa na chain ya washikaji au sio bana, ambao ni mashemeji zako kwa mpenzi wako na vitu kama hivyo. So kuna vitu vingi ambavyo vinatokea, sometimes unaweza ukakutana na mtoto mzuri, ukakutana na mashemeji pale, wakakwambia kwamba shemeji, sasa hivi rafiki yetu amepata mkombozi, na ndio kitu ambacho Whozu anakizungumza. Anazungumza story kuhusiana na yeye na mpenzi wake au vipi bana. So wakati anakutana na mpenzi wake huyo ambaye back in the days aliumizwa kwenye mapenzi, alikuwa analia. Sasa mashemeji bana wakasema kwamba sasa hivi rafiki yetu amepata mkombozi, kwa maana ya Whozu ni mkombozi, unafahamu. Lakini pia kuna vitu vingi ambavyo amevizungumza humo, na moja kati ya kitu ambacho amekizungumza ni kwamba mashemeji ni kama amechoka sasa hivi na anaamua awachane. So au video inaonekana ni kwamba wanafunga harusi. Kuna sherehe ya harusi, kwa hiyo amekuja pale, anaona awachane mashemeji pale pale ambao wamehudhuria. Kwa hiyo anawachana kwamba nyinyi sio watu real, wengi wenu ni wanafiki, unanielewa vizuri. Mmekuwa mkininafikia sana. Kuna mambo mengi ambayo mnawazungumza, lakini pia mnatamani mpaka nife au vipi? Ni moja kati ya kitu ambacho amekizungumza, lakini pia wanasubiri waachane then watafute stories za kwenda kuziuza kwa Mange, unafahamu. So ni kati ya vitu ambavyo amevizungumza. Ukisikiliza hii hapa story na ukijaribu kuhusianisha kwenye comment, watu wengi wanazungumza kwamba yawezekana pia kitu anachokizungumza kinahusiana na yeye mwenyewe, kwa maana ya penzi lake na Wema Sepetu au vipi? Kwa sababu moja kati ya line ambayo Whozu ameizungumza mle ndani ni kwamba mashemeji wanamwambia mpenzi wake Whozu kwamba Whozu kafata fame, kafata umaarufu wa mpenzi wake. So utakumbuka pia Wema Sepetu pamoja na Whozu, Wema ndio ana fame kubwa, amekuwa ni maarufu zaidi kuliko Whozu. So ni kama story ambayo inacheza hapo katikati, but I don't know, hizo ni comment tu za watu ambavyo wamehusianisha. So ni vitu vingi ambavyo Whozu amevizungumza mle ndani, lakini kikubwa ni amewachana mashemshem, amewapiga madongo ya kufa mtu. Wengine mashemeji wengine pia wanamuita Whozu ni kama Yahaya, unafahamu, Yahaya Wajide, utakumbuka ile ngoma, kitu ambacho kinazungumzia mle ndani, au vipi? Wengine wanamuita Kitufe, ushanifahamu, hao ni mashemeji bwana. So unaweza ukawa na mashemshem nini, shem darling na vitu kama hivyo. Lakini pia au kuna mabrothers wake ambao wamewazungumza kwenye yapa ngoma au vipi? So kuna mabrother pia ambao wanaomba game kwa mpenzi wake au vipi bana. Lakini the bad enough ni kwamba bad to the game ni kwamba mtu ambaye anazijibu zile text ni Whozu mwenyewe, au sio? Lakini mabrother hao anaishi nao peace tu, ana kinyongo, lakini ndio hicho kitu ambacho kinaendelea. So kwa watu ambao wamekuwa wakiomba mchezo labda kwa mpenzi wake na Whozu, kwa hiyo zile message na nini, Whozu ndiye ambaye waga hana zijibu au vipi? Lakini kuhusiana na mabrother wao anaishi nao fresh, lakini wakikutana hivi wanamuita Wema shemeji, wanamuita Whozu shemeji and stuff like that. So ni moja kati ya story ambayo inatokea of course kwenye jamii. Unaweza ukawa na mpenzi wako au vipi bwana, lakini pia akawa na rafiki zake, ndugu zake na vitu kama hivyo, mashemeji wakawa mkikutana hivi wanakuonesha ile positive vibe, au sio? Mki link up Wanakuonesha tabasamu fulani hivi, lakini ukiwa mbali wanakusema na vitu kama hivyo. So amezungumza kuhusiana na mashemeji. Of course nimependa content ambayo ameizungumza, kwa sababu hata kwenye jamii ambayo tunaishi pia kuna aina ya watu au vibwana, kuna real people lakini pia kuna fake friends, mashemshem na vitu kama hivyo. So kuna vitu mingi sana ambazo zina happen kwenye mitaa yetu ambayo tunaishi. So ukipata wasanii kama Whozu wakaichukua hiyo hapo story ama content wakaja wakaipresent, inakuwa ni nzuri sana, kwa sababu ni message ambayo jamii inapata. Yawezekana ikawa ni message yake ama message ya rafiki yake ama message ya watu ambao wanamzunguka, akiwa na share kupitia muziki wake. Mashabiki pia wanafaidika kutokana na kile ambacho amekizungumza. Ni ngoma fulani hivi ambayo imepoa. Of course ameiachia leo siku ya Valentizo, Valentine, siku ya malavidanyo, malavidavi, au sio, kwa wale watu ambao wameshatumiwa heri ya siku hapa ya wapendanao au vipi, nzuri pia kwenu, lakini wale ambao bado tunasubiria subiria, so tuendelee kusubiria, labda tutapata hizo salamu pia za siku ya wapendanao. Of course ndio hivyo, Whozu ameachia ngoma, lakini kama umeisikiliza ngoma niambie kwenye comment au vipi, lakini kuhusiana na kile ambacho Whozu amekizungumza mle ndani, unadhani ni story ambayo inamuhusu kutokana na kile ambacho kinatokea kwenye mapenzi yake ama kwenye mahusiano yake kati yake na Wema, ama ni kitu fulani ambacho kimewahi kukukuta mshikaji wako pia? What's happening? Tuambie ilikuwaje, au wewe mwenyewe imekukuta, ni nini kilitokea? Drop your comment. Lakini hii hapa ni VOT Media, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi. Na leo tulikuwa na kichupa cha Whozu, ngoma inaitwa Mashemshem. Tuambie vile ambavyo umeisikiliza. See you next time. I'm out.
Ile ndoto yako ya kuwa dereva mahiri sasa imetimia. Nyota Driving School kwa kushirikiana na Arusha Technical College wanakutangazia nafasi ya kujiunga na mafunzo bora ya udereva, yaani udereva wa awali, magari madogo na binafsi, udereva wa magari ya abiria PSV, udereva wa magari ya mizigo HGV na udereva wa magari ya viongozi VIP, bila kusahau udereva wa bajaji na pikipiki. Kubwa zaidi, Nyota Driving School wanatoa mafunzo ya kuwa mwalimu wa madereva. Mafunzo yanatolewa kwa madaraja yafuatayo: daraja A, daraja A2, daraja B, daraja C, daraja C1, daraja C2, daraja C3 na daraja D na E. Chuo kinapatikana Mkuyuni jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0764517809 au simu namba 0753646588 au barua pepe nyotadrivingschool@gmail.com.
Nitumie fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote kujiunga na chuo chetu cha Nyota Driving School kwa ajili ya mafunzo bora na yanayokidhi viwango. Karibuni sana.
Nyota Driving School, mwamba wa barabarani.